Abdul Ghulam Hussein, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali, ili naye atoe mchango wake. Karibu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi kuweza na mimi kutoa mchango wangu katika bajeti hii ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ya mwaka 2024/25. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutukutanisha hapa. La pili, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa nimshukuru na nimpongeze Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza kwa kuendelea kuwa na imani na mimi katika sekta hii ya elimu ili niweze kumsaidia Mheshimiwa Leila Mohamed Mussa pamoja na kumsaidia yeye katika majukumu yake. Mheshimiwa, pia nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu, Mheshimiwa Makamo wa Pili wa Rais pamoja na Mheshimiwa Makamo wa Kwanza wa Rais kwa kuendelea kumsaidia vyema Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi wa jimbo langu la Jang'ombe wakiongozwa na viongozi wote ambao leo hapa wamekuja ndani ya baraza lako hili tukufu kuja kuniunga mkono na kuja kunitia moyo mwakilishi wao ili niweze kutekeleza majukumu haya vizuri, wakiongozwa na mwenyekiti wa mkoa Talib Ali Talib. Mheshimiwa Spika, sasa nije moja kwa moja katika nami kutoa mchango wangu na kuweza kutoa maelezo mafupi kwa hoja mbalimbali ambazo ziloibuka katika mijadala hii. Mheshimiwa Spika, wachangiaji wengi katika mijadala hoja ambayo tuliwasilisha mezani hapa wamejikita katika maeneo manne. Mheshimiwa Spika, eneo la kwanza lilibezi katika masuala ya miundombinu ya elimu katika ngazi ya msingi, sekondari na pia katika vyuo vyetu vya amali na vyuo vyetu hivi vya SUZA pamoja na chuo chetu cha Karume kwa maana KIST. Pia wachangiaji wengine walienda zaidi katika elimu ya juu, hasa katika eneo hili la upatikanaji wa mikopo. Eneo la tatu ambalo Mheshimiwa Spika, wachangiaji wengine walienda kuangalia ubora wa elimu, eneo letu la mitaala, upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia na kujifunzia. Eneo la nne katika mijadala hii ilienda kuangalia maslahi ya walimu wetu au wafanyakazi wetu. Mheshimiwa Spika, dhamira ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ameweka wazi na bayana kwamba elimu ni kipaumbele chake namba moja katika nchi hii. Na kwa nini amefanya hivyo Mheshimiwa Rais? Ameamini au tunaamini pamoja na sisi, unapowekeza kwenye sekta ya elimu maana yake umekwenda kulikomboa taifa hili. Mheshimiwa Rais amebainisha waziwazi, ukiangalia ongezeko la bajeti, Mheshimiwa Spika, ongezeko la bajeti ambayo tunakuja mwaka hadi mwaka, unaiona dhamira njema ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amewaahidi Wazanzibari kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu, na sisi kama wasaidizi wake tunafanya hivyo, tunaendelea kumsaidia, hatulali usiku na mchana. Mheshimiwa Spika, baadhi ya wajumbe hapa, baadhi ya wajumbe ikiwemo Mheshimiwa Machano, Mheshimiwa Mihayo, Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali, Mheshimiwa Bakari, Mheshimiwa Fumu, Mheshimiwa Hamadi, Mheshimiwa Mamba na waheshimiwa mbalimbali waligusia hoja ya miundombinu ambayo ndani yake hoja hii kuna upungufu wa madarasa, kuna uchakavu wa madarasa na kuna madarasa ambayo yanahitaji kukamilishwa. Baadhi ya wajumbe hapa wakahoji tulete listi ama tulete mpango maalum wa kuonyesha tunakwenda kuanza skuli ipi, tunamaliza skuli ipi. Mheshimiwa Spika, kuna vitu vingine havitakiwi kuhoji hapa, vinashangaza. Kwa maana ndani ya sisi Wizara ya Elimu tuna mpango.
Tunafahamu skuli zote ambazo zinahitaji kufanyiwa ukarabati. Tunafahamu madarasa ambayo yaliyoanzishwa na wananchi ambayo yanahitaji kufanya ukamilishaji, na tunafahamu eneo ambalo zinahitaji kujengwa skuli mpya, kwa maana skuli za ghorofa, skuli za chini, na maana kuna sehemu tunahitaji kwenda kuongeza madarasa. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili kuna mipango ambayo tunapanga na kuna majanga ambayo yanatokea ambayo lazima tukayafanye kwa mara moja. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, wajumbe wako ni shahidi. Mwaka jana tu hapa skuli Hasnu Makame ambayo iko jimbo la Makunduchi ilipata janga la moto. Tulikuwa hatujapanga katika mipango yetu, lakini ikatubidi baadhi ambayo tumekwenda kupanga tuyakate ili tukafanya ile dharura ili watoto wetu waweze kusoma katika mazingira mazuri. Mheshimiwa Spika, pia wewe ni shahidi, juzi tulikuwepo Pemba tunafungua skuli ya Utaani. Skuli ile ambayo tumejenga pale ilikuwa sio mipango ya kwenda kujenga skuli ile pale, lakini kulitokea janga la moto pale na kupelekea jengo lote kuweza kuungua na kushindwa kufanyiwa ukarabati. Serikali, Mheshimiwa Rais akaahidi wananchi wa pale wa jimbo lile la Wete kwa Mheshimiwa Harusi kwenda kujenga skuli mpya. Tumefanya hivyo. Hizi ni dharura ambazo hatujazipanga. Mheshimiwa Spika, juzi tu katika jimbo la Mheshimiwa Mudrik eneo la Dole pale ilitokea ajali, vyoo viliangukiwa na mti na kupelekea lazima tukafanya ukarabati ili kuhakikisha wananchi wetu wanaweza kusoma vizuri. Kwa hiyo vile vigezo, kwa nini tuje na mtiririko? Mtiririko upo Mheshimiwa Spika. Wapi tunakwenda kuanza, wapi tunakwenda kumaliza. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais hapa ametuongezea fedha nyingi, na asubuhi hapa katika majibu nimeeleza tunakwenda kufanya ukarabati wa zaidi ya skuli 100. Tunakwenda kukamilisha madarasa ambayo yameanzishwa na nguvu za wananchi. Tunakwenda kujenga skuli za chini zaidi ya 27 na tutakwenda kujenga skuli za ghorofa zaidi ya 20. Mheshimiwa Spika, sasa hivi hata kama mtu anahitaji darasa moja anakwambia naye jimboni kwake anataka ghorofa, hiyo itakuwa ni vichekesho. Sisi tunakwenda kutumia kodi za wananchi. Hatuwezi kupeleka ghorofa sehemu ambayo hakuna mahitaji. Mheshimiwa Spika, sehemu ambazo tulipanga kupeleka magorofa ni sehemu ambazo zina mahitaji na vigezo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, tumekwenda kuvitumia. Kigezo cha kwanza ambapo sehemu ambayo tunapeleka ghorofa, idadi ya wanafunzi imeongezeka, iko kubwa. Kuna sehemu madarasa kuna wanafunzi zaidi ya 100 plus. Dhamira yetu kwenda wanafunzi 45. Sehemu nyingine ambayo kuna uchakavu wa jengo. Kuna majengo Mheshimiwa Spika tumekwenda hayafai, lazima tuyavunje ili kuweka majengo mapya. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanahitaji vigezo, wale ambao walikuwa wana wasiwasi kwa nini ukarabati unachelewa majimboni kwao, Mheshimiwa Spika, fedha imeenda kuongezwa zaidi ya mara mbili hapa. Tunafahamu tuna changamoto hiyo ya ukarabati. Tunafahamu tuna mrundikano wa wanafunzi katika madarasa. Lengo la serikali wanafunzi wote kuingia mkondo mmoja. Mheshimiwa Spika, katika hoja hii pia rafiki yangu Mheshimiwa Mihayo naye alihoji kama wizara tunatumia vigezo gani kuita majina katika skuli zetu. Mheshimiwa Spika, ukiangalia majina ambayo yamepewa katika skuli hizi, nashangaa Mheshimiwa Mihayo kwa nini amehoji. Anahoji kuitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anahoji kuitwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, anahoji kuitwa Mheshimiwa Hemed, anahoji kuitwa Wana Mapinduzi, wanahoji kuitwa Mheshimiwa Diaspora, Mheshimiwa Hassan Hamis Hafiz. Nilitegemea Mheshimiwa Mihayo naye atafurahia, kwa maana dhamira Mheshimiwa Rais tunamuona kwa sasa kuweka alama kwa viongozi ambao wanaendelea kutumikia. Na mimi nilitamani Mheshimiwa Spika, nilitamani kama rais angeridhia ile skuli ya Kidongo Chekundu nayo ingeitwa Ali Gulam, tungejisikia raha. Lakini kwa mapenzi ya wananchi nataka nimpe pia Mheshimiwa Rais aliwauliza wananchi wa jimbo la Welezo wakati anafungua, aliwauliza Jamani, skuli hii tuite jina gani? Mheshimiwa Rais aliwasikiliza wananchi na hicho kigezo pia kinakubalika. Tunawapa watu waliofanya kazi katika nchi ambao waliweka alama, wana mapinduzi, na pia kama wananchi wenyewe wanahitaji aitwe Mheshimiwa Gulamu, watasema. Mheshimiwa Rais aliwauliza, naye ni shahidi alikuwepo. Jamani, mnataka skuli hii aitwe nani? Wakasema Hassan Hamis Hafidh. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaridhia. Kwa hiyo nataka nimtoe hofu Mheshimiwa Mihayo, pengine alisahau, huyu ni kijana wetu, lakini sisi Wizara ya Elimu tunafanya kuzingatia katika kutoa majina na hatukurupuki tu, tunaenda kuconsult ile familia ambayo tunaipa jina, then tunampelekea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kama anaridhia ndo anapotangaza jina. Mheshimiwa Spika, nende katika hoja ya pili ambayo baadhi ya wajumbe wengi wameigusia, hoja ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Huzaima hapa amezungumza, Mheshimiwa Mihayo hapa amezungumza, Mheshimiwa Bakari, Mheshimiwa Miraji na waheshimiwa wengine, Mheshimiwa Mohamed Ahmada, Dr. Mohamed naye alizungumzia kuhusiana na chombo hichi cha bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza mkurugenzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu, kaka yetu huyu, kaka yetu mkurugenzi Idi, anafanya kazi nzuri sana sana sana. Mheshimiwa Spika, ni mzee wetu ambaye sisi kama wizara, sisi viongozi vijana tunaendelea kuchota hekima na busara kwake. Ndio maana kila ambapo anataka kutuacha tunaambia hapana, tuendelee, utuvushe hata mpaka 2025. Mheshimiwa Spika, anafanya kazi nzuri sana mkurugenzi huyu, na katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa sasa tunaendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, hoja hapa ilikuwa baadhi ya waheshimiwa walikuwa wana wasiwasi kuhusiana na budget ambayo wanahisi pengine imepungua, lakini Mheshimiwa Spika, hapa budget haijaenda kupungua. Tutakuja kutoa ufafanuzi mzuri, Mheshimiwa Waziri atatoa ufafanuzi mzuri pamoja na waziri wa fedha, lakini hapa kuna fedha ambayo tumeenda kuiongeza. Mheshimiwa Spika, wewe unafahamu Mheshimiwa Spika, juzi tumefanya mabadiliko ya sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu, na ndani yake sasa tumefanya kuruhusu wanafunzi wa ngazi ya diploma kuweza kuomba mikopo hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuanzia tutaanza na wanafunzi 1000 ambapo dirisha tutapofungua hapa mwaka wa masomo utapoanza, wanafunzi hao wataanza kuomba mikopo hiyo. Mheshimiwa Spika, ndani yake bodi safari hii imekuja na utaratibu mpya wa kuanzisha posho la vitabu ambayo kila mwanafunzi ataweza kupata si chini ya 200,000 kwa wanafunzi wote ambao waliomba katika bodi ya mikopo. Mheshimiwa Spika, tuna ushirikiano mzuri na bodi ya mikopo ya Tanzania Bara ambapo sasa idadi kubwa ya wanafunzi wetu wanapata fursa ile ya kuomba kule katika bodi ya mikopo ya Tanzania Bara. Mheshimiwa Spika, tumeanzisha katika bodi ya mikopo ni utaratibu wa kufanya top up kwa wale wanafunzi ambao wanafaidika na bodi ya mikopo ya Tanzania Bara. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika hapa, nataka niwahakikishie kwa mwaka jana hakuna mtu yoyote ambaye mwenye sifa ambaye aliomba bodi ya mikopo na akashindwa kupata mkopo. Serikali ina uwezo wa kuendelea kuwasomesha watu na tuko tayari Mheshimiwa Spika. Hawa waheshimiwa wawakilishi nataka niwatoe hofu kubwa juu ya hili. Sisi Wizara ya Elimu tunaendelea kusimamia vyema na niwahakikishie watendaji wa bodi hii wanaendelea kuwasaidia. Mheshimiwa Spika, tukija katika swala la ubora wa elimu na upatikanaji wa vifaa, baadhi ya waheshimiwa hapa, Waheshimiwa Machano na waheshimiwa wengine wamehoji kuhusiana na swala la vitabu. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo unavyoona juzi tu hapa tulikuwa tuna zoezi la kugawa vitabu nchi nzima, ambalo nale hapa nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa taasisi hii huyu Dr. Abdallah, naye anaendelea kufanya kazi nzuri na kubwa katika taasisi hii kuhakikisha sasa vifaa vya kujifunzia na kujifunzia kwa watoto wetu vinaweza kufika katika maskuli mbalimbali. Mheshimiwa Spika, wakati nilikuwa najibu pale maswali, swala hili nalo liliulizwa Kuhusiana na baadhi ya vitabu ambavyo bado havijaanza kupatikana. Mheshimiwa Spika, hatua kwa sasa uandishi wa vitabu hivyo vinaendelea na vile vitabu vya ziada vinavyomsaidia mwalimu navyo vinaendelea kupatikana katika website zetu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika swala la huduma za maslahi za wafanyakazi
Na kuongeza dakika 5 Mheshimiwa, kwa sababu unaenda vizuri.
katika eneo hili, Mheshimiwa Spika, katika eneo hili kwa sasa hali tunaenda vizuri, nyote ni mashahidi, na wakati wachangiaji wengi hapa walivyozungumza katika eneo hili, michango imebadilika kidogo. Hakuna lawama katika eneo hili, tunaendelea kufanya vizuri. Kulikuwa kuna kilio cha walimu wetu ambao fedha za ubani hawapati vile ambavyo inavyotakiwa. Kilio hiki kiliibuka mwaka jana, Mheshimiwa Spika, serikali tumekwenda kufanyia kazi, na kwa sasa walimu wote wa Wizara ya Elimu fedha zao za ubani wanapata 100% kama vile inavyotakiwa. Mwanzoni walikuwa wanapata nusu, lakini kwa sasa wanapata wote kama ambavyo inavyotakiwa. Mheshimiwa Spika, swala la posho za likizo liliibuka, lakini nataka niwahakikishie fedha za likizo zinaendelea kutoka kama ambavyo watu wanavyoomba. Tatizo letu ni moja tu, Mheshimiwa Spika, uingizaji wa OC tunavyopata ndio utaratibu wa kwenda kulipa madeni yetu. Mheshimiwa Spika, nimalizie. Mheshimiwa Spika, nimalizie tena kwa kumshukuru Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali. Mheshimiwa Spika, natumia nafasi hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Waziri wangu. Mheshimiwa Waziri wangu, tunafanya kazi vizuri sana usiku na mchana, na ananipa nafasi ya kuweza kumsaidia na kumshauri. Kwa hiyo namtakia kila laheri, Mwenyezi Mungu amzidishie mema, amzidishie mazuri ili tuweze kushirikiana vizuri. Mheshimiwa Spika, kipekee pia ni washukuru watendaji wa Wizara ya Elimu wakiongozwa na Katibu Mkuu Hamis Abdalla Saidi, Naibu Katibu Mkuu na wakurugenzi wote wote wote. Naendelea kuwashukuru, nao tunafanya kazi vizuri, naendelea tunashirikiana vizuri. Kipekee Mheshimiwa Spika, nimshukuru dereva wangu, wasaidizi wangu, wapiga kura wangu, tena Wajang'ombe wakiongozwa na kamati ya siasa ambayo ipo pale, mwenyekiti wa mkoa na wote wote wote, niendelee kuwashukuru. Mwisho Mheshimiwa Spika, baada ya kuwasema hayo, ni unge mkono hoja na mimi 100%. Asanteni sana.